Ni katika kikao kilichowakutanisha askari kutoka mkoani Mwanza na waganga wa tiba asili. Ingawa si wote, waganga wanasema wanasababisha kutoweka kwa amani ya nchi, lazima wasakwe. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza anasema hii si sawa, lazima wote wanaosababisha taharuki nchini kwa kutumia ramli chonganishi sheria ichukue mkondo.
Sisi kama jeshi la polisi tunaporipoti taarifa za asubuhi, linapokuja swala la mtu kauawa kwa imani za kishirikina, mnatupa wakati mgumu sana. Tunapata wakati mgumu sana kueleza huyo mtu amekufa vipi. Tunatakiwa kutambua kabisa kwamba wote, especially sisi watu wa tiba asili, waganga wa jadi, tiba za imani, kila mtu kuchukulia jambo hili la mauaji na makosa mengine haya kwa imani za kishirikina kwamba ni jambo ambalo halivumiliki. Wote tulipige vita na tuonyeshe kweli tuko serious katika kupiga vita. Sio tunaongea hivi lakini tukiwa gizani tunafanya mambo mengine. Ramli chonganishi tuiache. Unaweza ukafikiri unapata wateja wengi kwa kufanya ramli chonganishi, kumbe unaleta tafrani kubwa kwenye jamii ambapo watu wanaishi.
Waganga.